Unatamani kuongeza uwezo wako wa akili na unajiuliza ufanyeje? Ninazo hapa hatua 6 ambazo unatakiwa uzipitie ili uweze kuongeza uwezo wako wa akili, uwezo wa kufikiri, uwezo wa kufanya maamuzi, uwezo wa kufanya vitu kwa matokeo ya juu. Na inawezekana unataka uwe tofauti na wale ambao uko nao kwenye eneo moja, wale washindani wako au watu ambao unakaa nao karibu. Zifuate hizi njia 6 na zitakutoa kuwa kwenye mtu wa kawaida mpaka kuonekana mtu mwenye upeo, akili na uwezo mkubwa katika maamuzi, katika kuongea, katika kufanya mambo na katika kuleta matokeo. Wengi wetu tunapima uwezo wa akili kwa mitihani ya darasani. Ni kipimo kizuri kabisa, ni kipimo sahihi, lakini ni mojawapo ya vipimo vingi vya uwezo wa akili. After all, hatuishi darasani siku zote. Kipindi cha masomo na shule kinaisha na maisha yaliyobaki kwa muda mrefu yanakuwa sehemu nyingine. Matokeo ya darasani yako kwenye karatasi. Matokeo ya kwenye maisha hayako tu kwenye karatasi, yako kwenye vitendo, yako kwenye ni namna gani unawagusa watu wengine, yako kwenye namna gani unaweza wewe mwenyewe ukajimanage kuishi maisha ya juu, ya viwango vya juu kuliko kukaa kwenye hali ya kawaida au kukaa chini. Kwa hiyo hata kama ulikuwa unafanya vizuri darasani au haukufanya vizuri, hilo jambo liweke pembeni kwanza na zifate hizi hatua kwa mtazamo mwingine. Hatua ya kwanza au kitu cha kwanza unatakiwa kuzingatia ni kutambua wapi ulipo uwezo wako. Ndio maana nimetangulia kwa kusema achana kwanza na mambo ya darasani, kwa sababu inawezekana kile ulichokiona kama haukiwezi darasani ni sawa haukukiweza, lakini kuna kitu kingine ambacho unakiweza zaidi nje ya darasani, na kwa bahati mbaya darasa lilikupima kwenye eneo ambalo sio la kwako. Au inawezekana kile ulichokiweka darasani ni kwa sababu ulikuwa unawazidi wengine, au labda una uwezo kwenye maeneo tofauti, ila kuna kitu ambacho unakuwa unakijua, umeumbiwa hicho, una natural talent kwenye hicho kitu. Ni vizuri kukifahamu mapema. Sio rahisi sana kukifahamu hicho kitu, lakini ukiyachunguza maisha yako tangu udogoni mpaka ulikofikia, kuna vitu ambavyo utakuwa umeshaona kwamba kila ukivifanya unakuwa na matokeo mazuri, au watu wengine wanakuambia hivi vitu unavifanya vizuri zaidi, au wewe mwenyewe unahisi unavifanya kwa matokeo makubwa lakini kwa nguvu ndogo, hau struggle, hautumii sana nguvu kuvifanya. Mara nyingi hivyo ndo vitu umeumbiwa, hivyo ndo vitu unaviweza, hilo ndio eneo lako. Japokuwa haimaanishi kwamba huwezi ukajifunza kitu na ukakiweza au ukakimudu. Inawezekana vizuri kabisa, na actually wengi wetu ndo tunavyoishi. Tunaishi kwa vile vitu ambavyo tulijifunza shule au kwa watu au kwenye mazingira, ikafikia level ambayo tunavimudu kiasi kwamba vinaweza vikaendesha maisha yetu. Lakini vile vitu ambavyo tumeumbiwa kabisa, utakuta kwamba hautumii nguvu nyingi wala akili nyingi, kile kitu unakipenda na matokeo yanakuwa ni makubwa, na utashangaa wale unaowahudumia, watu ambao wako pembeni au watu ambao wanakuona ukikifanya hicho kitu, wanakwambia mbona unafanya vizuri sana kwenye hili eneo. Hilo ndo eneo lako. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kulijua hilo eneo. Haijalishi umeshafanya mambo mengine kiasi gani, ukilijua hilo eneo itakusaidia sana. Hatua ya pili unatakiwa kuizingatia sana ni kujifunza kitu kipya kila siku. Ukiweza kujifunza jambo jipya kila siku utafika mbali, kwa sababu sio kwamba kuna watu hawana akili. Kila mtu ana akili, ila kwenye eneo lake. Lakini ukiwachukua watu wawili wenye uwezo ule ule kwenye jambo fulani, wanafanana kabisa, na mmoja wao akawa na tabia ya kujifunza jambo jipya mara kwa mara linaloendana na ule uwezo wake, na mwingine akawa anatumia tu uwezo bila kujali kama anajifunza kitu chochote. Baada ya muda, mwenye kujifunza ataonekana na akili zaidi ya yule ambaye anatumia tu uwezo wake bila kujifunza mambo mapya. Kwa hiyo mara nyingine namna ya kukuza akili na uwezo na upeo wako ni kujifunza vitu vipya. Ukiwa na kisu kikiwa butu, bado ni kisu, inawezekana kitakata, lakini ukikinoa kitakata kwa makali zaidi, kwa wepesi zaidi, kwa ufanisi zaidi. Ndo ilivyo akili yetu. Ni kama kisu tu, inoe kwa maarifa mapya, inoe kwa vitu vipya kila mara, na utaonekana una akili zaidi kwa sababu umeitumia vizuri zaidi. Hatua ya tatu unatakiwa kuzingatia ni kufanya jambo jipya mara kwa mara. Usiishie tu kutambua uwezo na kujifunza jambo jipya kila siku.
Pale ukijua uwezo na ukaongezea maarifa, basi jitahidi kutumia uwezo huo na maarifa hayo kufanya jambo jipya mara kwa mara. Kwenye kufanya jambo jipya unakutana na challenges nyingine, unagundua kwamba una uwezo zaidi, unazidi kufanya ubongo uzidi kukua na kukutana na challenge mpya, na akili ndo hivyo hivyo inavyokuwa. Ukitaka kujua kwamba hili ni ukweli, wafikirie watu wanaofanya mazoezi ya mwili. Msuli ukiufanyisha sana mazoezi, kuna namna unavimba, unatuna, na ukiacha kutumia utasinyaa. Nadhani tungekuwa na uwezekano wa kuishi maelfu na maelfu ya miaka, kiungo ambacho ukitumii labda kingeondoka kabisa kwa sababu hakihitajiki. Akili inakuwa hivyo hivyo, ubongo unakuwa hivyo hivyo. Unavyotumia mara kwa mara kufanya vitu vipya, ndo hivyo unavyozidi kuukuza na ukawa na uwezo na upeo zaidi na ukazidi kutanuka. Kwa hiyo kisha jifunza jambo jipya, jaribu kufanya pia jambo jipya mara kwa mara. Kitu cha nne, unatakiwa kuwa mdadisi. Curiosity ni kitu kizuri sana. Lazima uwe mdadisi wa kujifunza vitu vipya, kuangalia wengine wanafanyaje, kuangalia hiki kinachokwama kinaweza kikafanyika kwa namna gani. Kwa sababu hiyo ndo namna ya kuushughulisha ubongo wako. Hiyo ndio namna ya kuishughulisha akili yako. Ukishakuwa na udadisi, utaweza kujifunza, utaweza kufanya jambo jipya na utaweza kuvuka mipaka, kuvuka hatua, kwenda kwenye sehemu ambazo labda wengine hawafiki, lakini hata wewe mwenyewe huwa haufiki. Kwa namna hiyo akili itakuwa, na kuna siku utakaa na wenzako ambao unajua huwa mnaendana au mnafanya vitu vile vile au mna uwezo ule ule, lakini udadisi wako utakutofautisha na wengine. Akili yako itakuwa imeongezeka katika upeo na kwenye uwezo. Kitu cha tano ambacho watu wengi waliofanikiwa wanakitumia ni kuwa na ujuzi na maarifa ya kutumia uwezo na akili za watu wengine pale ambapo wewe hauwezi wala hauna ujuzi wala hauna talent na hicho kitu. Wachunguze watu waliofanikiwa sana kwenye maeneo yao. Utakuta pia wana uwezo mkubwa wa kuwaongoza wengine. Kuwaongoza wengine kuna kujaje? Ni uwezo wako wa kuwashawishi watu wengine wafanye kitu badala yako kwa kutumia akili, nguvu na uwezo ambao wako nao wenyewe. Kile kitu ambacho wanakufanyia watu wengine inawezekana unakiweza kabisa, lakini kwa sababu unataka kwenda kwenye ufanisi wa juu, unataka kufika mbali, unaalika watu wengine kwenye show yako. Wanaweka akili yao na ujuzi wao, muda wao, nguvu yao, maarifa yao, wanakifanya kitu chako. Mwisho wa siku matokeo makubwa ni kwako. Hata kama na wao watakuwa ni sehemu ya matokeo, lakini matokeo makubwa ni ya kwako, kwa sababu wewe ndio uliowashawishi wakaja kwenye show yako, na bado show inaendelea kuwa ya kwako. Kwa hiyo ukishajua kwamba una uwezo sehemu fulani na kuna eneo hauna uwezo, utakomaa na kwako unakopaweza, na kule ambako haupawezi sana utachukua mtu aende pale. Ukiunganishia uwezo wake kwako, matokeo yako yatakuwa ni makubwa. Inawezekana hujatumia akili sana kukifanya anachokifanya yule, lakini umetumia akili kwa level ya juu kutumia uwezo wake ili kufanikisha kitu chako. Hiyo nayo ni akili, na ni akili kwenye eneo la ushawishi. Hii ni quality ya muhimu sana kama unataka kufika maeneo ya juu. Na kitu cha sita, ambayo hii ni tabia unayotakiwa kuwa nayo ili kukuza uwezo wako wa akili, ni kuwa na ndoto kubwa. Ukiwa na ndoto ndogo, hazitakusukuma kuwa na udadisi, hazitakusukuma kujifunza mambo mapya kila siku, wala hazitakufanya ulazimike kufanya jambo jipya mara kwa mara. Lakini ndoto kubwa zitakulazimu kujifunza, zitakulazimu kuwahitaji watu wengine ambao wana uwezo kuliko wewe, zitakulazimu kufanya jambo jipya taratibu kwa muda mrefu ili uendee kile kikubwa unachokiendea. Kwenye hizo hatua za kukiendea kitu kikubwa, ukitumia ubongo wako na uwezo wa watu wengine, kuna namna lazima tu utakuza upeo wako wa akili ili kuzifikia ndoto zako kubwa. Kwa hiyo kama unataka kuwa na akili kubwa inayofanya kazi, kuwa na ndoto kubwa. Sio kwamba ndoto zitabadilisha akili yako kuwa kubwa, ni kwamba ndoto zitakulazimisha kuitumia akili yako kwa ukubwa ili uweze ukazifikia hizo ndoto kubwa. Hizo ni njia sita za kuweza kukuza uwezo wako wa akili. Ninajua zipo nyingine. Ile unayofikiria usiache kuiweka kwenye comment section. Na kama una maswali zaidi na unahitaji kuongea na sisi, usiache kututafuta kwa mawasiliano tuliyoyaacha. Usiache kulike, kusubscribe.
Usiache kuinvite wengine na usiache kufollow pia channel yetu ili uweze ukapata maarifa kama haya kila tunapoyaweka mtandaoni. Asante sana, ninatumaini umepata la kujifunza. Naitwa Michael na hii ni Lenzi.